Hii ni Mtoro TV.
Nawaomba wale wote mlikuwa mnasinzia sinzia mkatawadhe, kwa sababu mlikaa mkao wa pancha. Wale ambao mlikuwa mmekaa mkao wa pancha, nendeni mkatawadhe, mlilala. Ukiswali hivyo hivyo swala haipo. Tumeelewana vizuri? Mmenielewa? Kuna mkao ndugu zangu ni hatari. Samahani Mr. Cameraman, sogeza huko niwaonyeshe. Kuna mkao mnaokaa wakati wa darasa jamani, huu mkao sio mzuri. Kuna wengine mkikaa msikitini mnakaa hivi, huu mkao mtu anakaa hivi, huu mkao pancha. Mmenielewa? Mimi ni mwalimu natumia teaching aid. Sheikh Juma, samahani bana, tuwaonyeshe bana. Sawa. Wengine mnakaa hivi, utamkuta mtu anafunga goli tu hata kama saa hajaona tu. Sawa. Tumeelewana vizuri? Huu mkao sio mzuri. Ama unakaa namna hii. Sawa. Unakaa namna hii, mwisho unalala. Huku kumekaa wazi, pancha hilo. Na tairi yenyewe haipatikani Kariakoo Tanzania nzima, tairi yenyewe haipatikani. Inapatikana wapi? Kwenye udhu. Tumeelewana vizuri? Alafu tumeelewana? Alafu kuna mkao Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alimkuta sahaba alikuwa amekaa, Sheikh Juma utanisaidia. Sahaba mmoja alikuwa amekalia, mnauona huo ni mkono gani? Naam, wa kushoto. Alikuwa amekaa hivi. Mnaona hivi nilivyokaa? Amekalia mkono. Yule sahaba akamwambia, bwana, huu nimemsikia Mtume anasema huu ni mkao, ni jalsatul maghduba. Sawa Sheikh Juma? Akamwambia huu ni mkao Mungu ameukasirikia. Sawa. Ima ukae hivi ama ukae hivi. Na kwa nini mkao huu Mtume ameukasirikia? Ukiwauliza madaktari, kwa sababu hakuna watu Muislamu na shauri katika watu ambao unatakiwa lazima uwe nao namba za simu. Kwanza uwe na namba ya polisi, awe rafiki yako. Usimwogope polisi kama wewe sio mhalifu, awe mshikaji wako tu polisi. Afana, sawa. Alafu daktari, alafu mwanasheria, hakimu, sawa. Alafu uwe na namba za watoto wa mjini, sawa, watoto wa mjini wale. Alafu uwe na namba za mtu mwenye uwezo. Siku ukikwama unampiga mzinga. Sasa huu mkao, madaktari wanasema mkao huu ukikaa kibiolojia kuna mishipa ya moyo unaibana, si mkao mzuri. Hata katika kulala tumekatazwa kulalia ubavu wa kushoto, tumeambiwa tulalie ubavu wa kulia. Halafu mkao wa watu wa motoni baada ya kupiga kisago wamezidiwa, mwisho watakaa namna hii. Watu wa motoni hao, maana ni kwamba hawana cha kufanya. Sasa na mimi wakati naendesha darasa hapa Sheikh Juma, kuna watu walikuwa wamekaa mkao wamelala. Kwa hiyo nimewaambia waende wakatawadhe, kwa sababu walikuwa wamekaa mkao wa pancha. Yaani na hakika tairi zimepasuka. Nendeni mkatawadhe inshallah. Tumeelewana? Kama unaona aibu kusimama, subiri tutakapokuwa tumeshasimama, alafu nenda katawadhe haraka haraka. Haya. Kuna cha wangu mmoja kisha kwenda kutawadha huko. Asalamu alaykum.
Hii ni Mtoro TV.